Hiyo ni kitu ya kwanza. Tukuje kwa Edwin Sifuna, senator wa Nairobi. Sasa mmesema mlitengeneza Linda Mwananchi, the reason ili Edwin Sifuna kuwe flag bearer 2027. Swala nataka kuuliza wewe kama mbunge Caleb Amisi, nataka unipe formula yenye Sifuna ataenda kukaa naye kwa meza kama presidential candidate. Hana kura yake kama Edwin Sifuna, hamuna pesa, kwa sababu siasa lazima kuwe na pesa. Mtu asikudanganyi ndugu yangu, siasa lazima kuwe na pesa na numbers. Sasa unasema ati hamtaki Kalonzo, eh? Haya, hamtaki Kalonzo, hamtaki Gachagua, munataka nani? Munategemea pesa ya Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta kuna candidate yake. Munategemea Gachagua. Gachagua ako na candidate yake ambayo ni Kalonzo. Uhuru kuna candidate yake ambayo ni Matiang'i. Then unasema ati mimi sasa ninataka kama sio Sifuna tunatoka. My friend, I want to tell you, Mheshimiwa Caleb Amisi, hii ninarudia for free, mimi ni mjukuu wa bunduki. Hakuna mahali Muluya atapatikana hata namba 3 2027. Kuna Bukusu, sijui wa Marachi, sijui Maragoli, kila mtu. Hizo ni nonsense. Huwezi kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya kama jamii yenu hawajujui. Muluya ndiye mtu ajijui Kenya. Muluya ndiye mtu ajijui. Ajijui kabisa. Ajui ni nini nafanyika. So mimi nataka kuambia mandugu zangu, wakati mnazungumza ati Mheshimiwa Edwin Sifuna akuwe candidate, akuwe flag bearer, akuwe presidential, kwa njia ipi? Kalonzo kuna 1.5 million kura ya Mkamba. Sifuna kuna kura gani? Hata 20,000 kura Edwin Sifuna hana. Edwin Sifuna amechaguliwa Nairobi kata si Mheshimiwa Raila Odinga. Si kwa sababu Edwin Sifuna. So Edwin Sifuna angetuambia Western Region 5 county ameshaweka pamoja, amejua tatizo ya Muluya, amejua shida ya Muluya, anashazungumza Muluya ajui. Unasunguzwa na Pauline Njoroge. So ni candidate ya Pauline Njoroge. Pauline Njoroge ni mtu wa Jubilee. Jubilee candidate yao ya presidential ni Matiang'i. So ni wapi uoni mnachezewa? Uoni mnachezewa nyinyi? Uoni mnachezewa? Ati sasa Pauline Njoroge ndiye ana control Edwin Sifuna. Pauline Njoroge ana control Waluhya. Anatembea ni right man ya nani? Ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Edwin Sifuna, Uhuru Kenyatta. Matiang'i, Uhuru Kenyatta. Ni nani huyu anataka kukua uongozi wa hiyo? Tuache kudanganya ndugu zangu. Ndugu zangu, lazima tu accept. Muluya accept reality. Sisi tulisha accept reality. Tumejaribu, Raila amejaribu mara 5, haikuzaa. So ni formula hipi? Muna nini? Raila alikuwa na jina na kura. Huyu Raila Odinga. Sasa wewe kama Edwin Sifuna, wewe kama Caleb Amisi, mnataka kuwa presidential. Mko na kura ngapi? Mko na kura ngapi? Na ni nini mtawekelea mesa ya Mkikuyu? Hamuna pesa, hamuna numbers, hamujijui, hamuna chama. Hizo vitu zote hamuna. Mnategemea chama ya Raila Odinga, mnategemea chama ya Uhuru Kenyatta, mnategemea chama ya nani? Chama ya Kalonzo, mnategemea chama ya Gachagua. Then mnataka kusema ati sisi kama sio Sifuna, sasa kuna ati hiyo meza tunataka mtoke kwa sababu hamuna chenu. Hamuna chenu kwa Uhuru Kenyatta, hamuna chenu kwa Gachagua, hamuna chenu kwa Kalonzo, hamuna chenu kwa William Ruto. The reality. Wale ambao kuna chao ni nani? Anaitwa nani? Akina Mudavadi, akina Atwoli, akina Masengeli. Na hii nataka kutuma onyo Mheshimiwa DIG Masengeli, ni wakati imefika wewe kama Masengeli uanze kuweka nyumba yenu ya Western in order. Imeshinda Natembeya, imeshinda muda kina Mudavadi. Weka nyumba yenu in order. Weka nyumba yenu. Tuliona ile tournament uliweka ya Kakamega. Weka nyumba yenu in order, Mheshimiwa Masengeli. Lazima Muluya jijue ya kwamba mimi ni Muluya na hapa ndio nafuata na hii ndio uongozi nataka. Si unamuka tu kama unamuka tu asubuhi ati mimi ni Muluya. Ukiimbwa na watu watatu wawili ya Mlima Kenya, mimi ndio nataka kuwa presidential. Natembeya amesema tawe, tawe mwaka moja sasa kwa wapi? Si amepotea, kuna mahali anasikiza Natembeya. Nataka kuambia DAG Mheshimiwa Masengeli ya kwamba weka jamii yako pamoja na Mheshimiwa Francis Atwoli. Mtaenda mbali. But hiyo pusi yenu ya ndogo ndogo hii, mimi ndio Sifuna. Kwa sasa Sifuna ako na pesa surely. Sifuna ako na kura. Ni nini itafanya Sifuna chaguliwe? Hii ndio nataka kujua mimi kama mjukuu. Ni mbinu ipi Sifuna atachaguliwa? Kama Kalonzo ako na 1.5 million na ndiye ananyenyekea. Sasa Sifuna hana lolote. Hana kura, hana jina, naende anapiga kifua. Kwa meza ya nani? Meza ya Mkikuyu. Mkikuyu kuna vitu mbili. Lazima ukuwe na numbers ya kura, lazima ukuwe na pesa. Two things kwa Mkikuyu.
Kama hamuna, my friend, hakuna mnaongea na Mkikuyu. Mkikuyu akupee pesa, Mkikuyu akupee kura. Kwani Mkikuyu hawana watu? Siwasamisha hata mtu akuwe tu hapo, akuwe pinzani. Muda sikudanganyi my friend. Lazima tukuambie ukweli ya kwamba jina hamuna. Kama mnataka kusonga mbele mjipange. But mambo ya presidential, ati mimi ndio Sifuna, ati unatoa Ruto. Wewe nafikiri Gachagua ni chizi? Gachagua anajua kwamba Ruto anarudi, anajua si ajui. Ruto anarudi na anarudi, mpende msipende. Kwa sababu tulia ndugu yangu, wacha bangi. Kwa sababu huwezi kuniambia wewe mimi ndio Sifuna au hauna numbers. Mimi ndio Sifuna hauna pesa. Kikuyu wako na numbers, Kikuyu wako na pesa. So wewe mwenyewe kama Sifuna, nini unaweka kwa meza Mkikuyu? Mkikuyu anajipanga 2032, Ruto akitoka wanaanza kujipanga. Then wewe uko hapa ati mimi ndio Sifuna, Ruto one term. Mwaka gani? Kibaki alishinda na kura ya Milima Kenya 2007 akakuwa president. Nini mnatuambia? So nyinyi ndio mnataka kutoa Ruto? Nyinyi mko na kura. Kama kura Western tunakata na William Ruto katikati. So nini kura gani Sifuna ataweka kwa meza ndio akuwe president? My friend, lazima upige siasa na sera. Sisi ile miradi inafanywa Western, Ruto akamilishe. Ile miradi inafanywa Luo Nyanza ikamilishwe. Ile miradi inafanywa Northeastern ikamilishwe. The reason why watu wanapiga kelele, hata juzi nimeona Ndindi Nyoro anaulizwa na Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, kwa nini unapinga, unadanganya watu? Akaulizwa na Farah Maalim kama spika, tuambie hii Kenya, tuambie ni wapi mahali tulianza kuenda vibaya wakati tumekopa zaidi. Akauliza, niambie wewe kama mbunge umekuwa chairman ya budget, tuambie ni mwaka gani deni ya 2023, deni ya 2023, deni ya 2024, deni ya 2025 na deni ya sai. Hajui, kwa sababu wakati huo alikuwa anakopa na alikuwa wa chairman ya budget, so anataka ku blackmail ati Mbadi ndiye anakopa pesa. We know you. Akaambia na Kimani Ichung'wah, bana, kuwa honest na Wakenya, wacha ku blackmail Wakenya, wacha kupiga TikTok kwa parliament. Na hizo ndio vitu wanadanganya naye watu ati kwa sababu Ruto anakopa pesa. Na yeye mwenyewe anaulizwa 2023, 2024, 2025 deni ya Kenya ni ngapi? Ajui. Nani alikuwa chairman wakati huo? Si ni yeye? My friend, let us work to support William Ruto afanye maendeleo zile maeneo ambayo iliwachwa. The reason why wanapigwa Ruto, Ruto anapigwa kwa sababu anafanya interest ya jamii fulani ambayo ilikuwa imewachiliwa. Asante sana, Mungu awabariki. Aya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, Rais wa Bunge la Mwananchi Embakasi Chapter. Na mimi nataka nisaidiana na mheshimiwa mbunge wa Sabot Caleb Amisi. Mheshimiwa Caleb Amisi, Muluhya kukuwa president ni ngumu. Kwa sababu yangu nataka kuambia kitu kimoja. Mwaka jana tulikuwa na mtu ambaye alikuwa na wave Western Region ambaye anakuwa anaitwa Tawe, Mheshimiwa Governor wa Trans Nzoia. Sasa yeye sikiki mahali popote kwa sababu gani? Muluhya hajui kujipanga. Muluhya anataka tu akiimbwe, anaimbwa tu bure. Ajui ni Muluhya mwenzake.